بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita chini ya maudhui ya husnul khuluq kuzungumzia nguzo nne miongoni mwa nguzo za tabia njema. Tukaizungumzia nguzo ya kwanza, na leo biidhnillah taala tutaanza kuizungumzia ar-ruknu thani, nguzo ya pili. Nguzo ya kwanza tulitaja kuwa miongoni mwa nguzo za tabia njema ni mtu kuhifadhi ulimi wake, siyanatul lisan. Na hii iko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na aseme khairi au anyamaze. الركن الثاني من أركان الأخلاق البعد عن الفضول وما لا يعني، kujiweka mbali kabisa عن الفضول. الفضول ni jambo lolote ambalo halina faida na wewe au ambalo halikuhusu. Chochote kile ambacho hakina faida na wewe au hakikuhusu ni fudhul. Kwa hiyo katika nguzo za tabia njema ni mtu kujiweka mbali na jambo ambalo halimuhusu au jambo ambalo halimregeshei faida ya aina yoyote. Qala sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha jambo ambalo halimuhusu. Qala wal insanu alfuduli lan yakuna dha adabin wa khuluq, na mtu ambaye ana fudhul huyu haiwezekani kuwa na tabia njema. Kiswahili fidhuli ni yule anayejibu majawabu ya kijeuri na nini, fidhuli kweli kweli. Kiarabu fudhuli ni yule ambaye ataka kuingilia mambo ambayo hayamuhusu au afanye jambo ambalo halina faida yake na yeye. Kwa hivyo nikisema al-insanu al-fudhuli nieleweke Kiarabu si Kiswahili, kama walivyoeleza Waarabu, ndio tunamzungumzia hapa, afanya jambo ambalo halimuhusu. لأن فضوله وإقحامه لنفسه فيما لا يعنيه يخرجه عن حيز الأدب، kwa sababu ile fudhuli yake ile na kujiingiza nafsi yake katika mambo ambayo hayamuhusu, hili tu humtoa yeye katika boma la adabu, kwa huyu hana adabu nzuri. Salamu alaykum wa alaykum salam. Aha, vipi hali? Alhamdulillah, nashukuru. Kwenda kazini sasa? Nenda kazini. Kazi yako iko wapi? Mahali fulani. Alafu wale jamaa wakulipa mshahara ngapi? Sasa huu ndio fidhuli huu. Sasa fudhuli, ukisikia fudhuli ndo kama hiyo. Yaani wewe upata faida gani ukiyajua hayo mambo ya mwenzako? Haya kuhusu. Kwa hiyo mtu wewe umuonaje mtu anayekuuliza maswali kama ana adabu? Sasa ashajitoa kwenye adabu, ashajitoa kwenye akhlaqi njema. Na watu hawampendi mtu fudhuli, yani apenda kuingilia mambo ambayo hayamuhusu ama hayana faida naye.
قال بخلاف من كان بعيدا عن الفضول بعيدا عن الدخول فيما لا يعنيه فهذا من سمات الأدب بل من أعمدته. Kinyume na yule ambaye yuko mbali na mambo ambayo hayamuhusu, jieka mbali nayo. Kitu akimuhusu haulizii, hana ile kutaka kujua mambo ambayo hayana faida na yeye, ama kuingilia jambo ambalo halimuhusu. Hii ni katika alama ya adabu nzuri, kule mtu kutoingilia mambo ya muhusu katika alama ya adabu nzuri, bali ni nguzo katika nguzo za adabu. Mtu akajihifadhi nafsi yake kutokamana na chochote ambacho hakimuhusu. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم تركه ما لا يعنيه أي بضابط الشرع لا بضابط الهوى. Na hapa atakatuelewe kule kuacha mtu jambo ambalo halimuhusu, basi mipaka yake huchorwa na sheria, wala sio hawa, matashi ya nafsi na matamanio ya nafsi. وهذا أمر قد يغفل عنه, ili jambo ambalo pengine watu waweza kuwa na ghafla nalo wakaghafilika nalo. لأن بعض الناس قد يوظف هذا الحديث في غير بابه. Kuna baadhi ya watu huenda akaipeleka hii hadithi katika mahali ambapo si mlango wake. مثل أن يؤمر بخير أو ينهى عن منكر فيقول للآمر الناهي من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Kwa mfano awe afanye jambo ovu, ndugu yake Muislamu akamkataza ili ovu ni makosa hivyo fanya, au akamwamrisha afanye jema. Time ya swala akamkumbusha saini wakati wa swala, eh bwana usiniingilie bwana, min husni islam almar'i tarku ma la yani, hadha yaanina, ili la tuhusu, kwa sababu wewe ukifanya maasi athari yake yaweza kuleta katika mujtamaa mzima, kama alivyoeleza Mtume salama kwa mfano mzuri wa wale wanaoamrisha mema na kukataza maovu, ni kama watu katika nini, jahazi. Wale wa chini, kwa sababu kila wakati waambia wale wa juu, choteni maji huko juu mtuletea. Kona njia rahisi, si tutoboe hapa, tukitoboa ile maji si yatakuwa yaja tu haraka haraka. Sasa wale wa juu wasipowazuia hawa kutoboa pale chini, jahazi lote litafanya nini? Litazama. Kwa wasije mtu akasema hili lakini halikuhusu, la tuhusu sote, utazamisha jahazi, wewe wacha upuzi hapo. Anatoboa wewe, wacha kichaa chako, toboa toboa, utoboa jahazi chini ndio iwe vipi? Ndio tupate maji. Hiki ni kichaa sasa tutakifanya. Hakuna. Mwataka maji njooni huku huku juu, tutawapa maji. Lakini usiseme natoboa chini. Sasa nyinyi mkimwacha akatoboe pale chini, jahazi zima tafanya nini? Litazama. Na ndio ukiwaacha watu wa maasi wakiendelea, watu wasipowakataza mambo maovu, ni sababu ya kuangamia watu wote. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Adhabu ikija itawakamata watu wote. Kwa hivyo kuna udharura wa watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hapo haiingii hii hadithi, na hii iko sana. Kuna watu hawakuhifadhi isipokuwa hadithi hii anapoamrishwa mema na kukatazwa maovu. Watakia nini bwana watu wawache? Na kuna wengine mpaka huwa wanasihi maduati. Wewe angalia kuwa kama mtu fulani, unaona yule mpaka kwenye TV waitwa, mpaka kwenye redio waitwa, hana maneno. Wewe watakia nini kuingilia mambo ya watu? Wachana nao. Yani kama wale salaf kule nyuma walivyoandika vitabu kuwarudi watu wa bid'a na kuwazungumza vibaya, na walikuwa wafanya kazi bure kumbe. Yani kama hakuna haki na batil, mbona mna dhulma nyinyi? Malakum kaifa tahkumun? Mwataka kufanya watu wote wako kwenye haki, sio? Na waona wazi kama kwenye batil. La, ni wajibu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hivyo usije mtu akaingiza hadithi hii katika jambo hilo. Wa hadha min su'il fahmi lilhadith. Ukifanya hivyo utakuwa umeifahamu vibaya hadithi hii. لأن هذا مما يعني المسلم بضابط الشرع. Sababu hili katika mipaka ya kisheria la muhusu Muislamu.
Ukiangalia mipaka ya kisheria yamekuamrisha wewe kuamrisha mema na kukataza maovu, bil hikmati wal lin wal uslub al hasan, kwa hikma na upole na kwa njia nzuri. Ar-ruknu thalith, kwa tumalizia nguzo ya pili ambayo ni min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni, usiingilie jambo ambalo halikuhusu. Na katika mambo ambayo hayatuhusu kabla sijasahau ni maasi. Maasi hayakuhusu Muislamu, usiyafanye, jiepushe nayo. Katika jambo ambalo halikuhusu jiangalie. Kwa mfano, umewekwa mahali wewe ni muwadhaf, ufanya kazi, fanya kazi yako ile uliowekewa kuifanya, ile kazi yako wewe fanya. Si kwa mfano umewekwa hospitali upige deki, wapiga deki wewe ukafika mahali ICU pale mtu yuko pale amewekewa mashine na nini, ukazima switch. Mbona uzima hii switch? Nasikia dia twi twi twi, kaona nataka kuzimwa. Ah, wewe kazi yako kupiga deki, utaua watu wewe. Ukazima switch, mtu ndo huyo pumzi haziji tena, yuafilia mbali. Nini? Fudhuli yuko hapo, fudhuli ya ua. Fudhuli kitu kibaya sana. Wewe uwe kwa kazi yako ni hiyo tu, fanya kazi yako. Na mfano mzuri ni talib ilm. Talib ilm kazi yake nini? Kazi yake kutafuta ilmu na kusoma, ni yeye yuko baina ya kalamu kuhifadhi nini. Ukamwona talib ilm ameketi hana jambo la kufanya, ama kila wakati anashika mpira yacheza. Wewe talib ilm au talib al-kura? Shughulika shughuli zako. Au kama jishughulisha talib ilm kwa Kongowea tu kule, tafuta bidhaa kiusa. Ile kazi ya wafanyabiashara wachie wenyewe. Wewe talib ilm jishughulishe na nini? Na ilmu, kusoma, kusomesha, tafuta ilmu. Hii ndio kwako. Ima uko kwenye kuhifadhi, ima uko kwenye murajaa, ima uko kwenye kuhudhuria darasa, ima uko kwenye, usitoke njia hii ni taq. Wewe ni talib ilm. Lakini talib ilmu ukitaka kumueleza fulani, umuona yuko wapi? Yule wamjua? Simjui. Yule ambaye kila siku wampata yocheza mpira pale nje, yani wajulikana kwa hilo. Sasa wewe utakuwa si talib ilm. Dakhalta fi ma la ya'nik, umeingilia jambo ambalo halikuhusu. Saatan fasaa haina neno, wakati mwingine labda utakupumzika, lakini daima mpaka wajulikana kwa sifa hiyo si sawa. Kwa mtu ajishughulishe na kile ambacho chamuhusu, na hii iko katika kila nyanja. Sasa ni wewe mwenyewe jiangalie, wewe uko wapi, kitu gani cha kuhusu, fuata lako, fuata lile ambalo la kuhusu. Hii ni nguzo kubwa katika nguzo za nini? Za adabu, za akhlaq. الركن الثالث من أركان الأخلاق عدم الانسياق مع انفعالات النفس خاصة الغضب. Kutofuata nafsi inavyokutuma haswa katika ghadhabu, sababu ukipandwa na mori na hasira, ile hasira yako kwambia piga, ua, nyonga yeye, fanya hivi. Sasa wewe usifuate, jizuie, jizuie wakati wa hasira. Qala sallallahu alaihi wasallam la taghdab. Maana la taghdab si usikasirike, usitekeleze kile ambacho ghadhabu yako ya kutuma ukitekeleze, kwa sababu utajuta. Ukifanya jambo wakati wa ghadhabu, ghadhabu zamfanya mtu akatasarraf tasarruf ambayo kawaida hawezi kufanya, yani yuwafanya kama wazimu fulani hivi, mpaka waweza kumuona mtu fulani ndio amfanyia hivi, subhanallah. Akija akiambiwa ni wewe ndio umfanyie hivi, mimi nafanya hivyo, kumbe ilikuwa akili yake haifanyi kazi vizuri, sababu ya ile hasira alikuwa nayo. فعندما ينفعل الإنسان ويغضب عليه ألا يباشر وقت غضبه أي قول أو أي فعل. Mtu anapokuwa amepandwa na hasira, basi asifanye wakati wa hasira yake chochote, asitamke neno wala asifanye kitendo. لأن أي قول وأي فعل يباشره وقت غضبه سيخرج به في الغالب عن نطاق الخلق والأدب. Kwa sababu matamshi yoyote Au kitendo chochote atakachokifanya wakati akiwa na hasira, bila shaka kitatoka nje ya ile adabu ambayo atakikana ajipambe nayo Muislamu. Na wewe chunguza tasarufat zako unazozifanya wakati wa hasira na wakati ukiwa katika hali ya kawaida. Waweza kusema ah, mbona mmefanya kitu ambacho si sawa? Kwani wangapi katika hasira wametasarraf na tasarrufat zao ikawa ni majuto, wakajuta kile walichokifanya wakati wa hasira. Na ndiyo maana katika nasaha ambazo wazitoa wale wanaofundisha watu tarbia, kulea, ni kuwa mtoto usimchape wakati una nini, una hasira, kwa sababu utamdhulumu yule mtoto. Ikiwa wamuadabisha yule aliyoko chini yako kwa sababu ya hasira yako tu iondoe katika moyo wako, basi wewe hujamuadabisha. Wewe unachokifanya ni kuponya ile hasira yako katika moyo wako, na hii sio sawa. Sababu malengo si hayo. Malengo ni kumtengeneza yule mtoto, wala sio kumuumiza. Kwa hiyo ikiwa umepandwa na hasira, tulia mwanzo, usitamke neno wala usifanye nini, usitumie mkono ukafanya kitendo ambacho kikupelekea wewe kujuta. Na mtu akiwa na hasira huwa na nguvu zingine za ajabu sana, si zile ambazo kawaida anazo. Kwa kama mtu amemuudhi sasa, pige hapa hapa tu. Nafikiri mwaka jana, si mwaka juzi, Kongowea hapa, kile kisa cha yule bwana ameuawa hapa kwa kupigwa ngumi, pigwa ngumi mpaka akafa. Mvipi? Wajua kuna baadhi ya watu labda wana maradhi fulani, ukafanya kitu tu wewe ambacho si kawaida, ni cha kumuumiza mtu yani, lakini kwa kuwa tayari kuna kitu kishachangia pale ndani, wewe ukamaliza tu. Jamaa wamekusania shilingi 50, mtu amembebea mwenzake mzigo mpaka mahali fulani, ongeza skupi, ongeza ongeza, ongeza nini? Jamaa akampiga mwenzake, akimpiga nafikiri ile sijui ana maradhi ya moyo, sijui maradhi gani, ndio akaenda bwana kwa ajili ya shilingi 50. Maasalama huyo akaenda jongomeo, akaenda harudi tena hapa duniani. Haya sasa, kesi ya kuua hiyo kwa ajili ya shilingi 50 ya nini? Mtu akabeba mzigo mkubwa kama huo. Hasira bwana, hasira bwana, kitu kibaya sana kukifuata. Si kuwa wewe huwezi kukasirika, la, utakasirika ndiyo, lakini jizuie, zuia nafsi yako, usifuate hasira yako inavyokutuma. Na wewe angalia katika tajruba yako, lini ulishikwa na hasira ukatamka neno au ukafanya kitendo kisha ukujuta? Jiulize. Hakuna siku utapandwa na hasira ukafanya kitendo au ukatamka neno isipokuwa utajuta siku zote. Ndivyo ilivyo ile hali ya hasira. Na ndio maana Mtume salama yule bwana kila akija mzee au sini qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab. Wasia huu Mtume salama alihusia sana. Waqad qila fi dhammi al-ghadab wa taqbihihi, katika kuisimanga ghadhabu, kuonyesha ubovu wake, wakasema waliosema al-ghadabu awwaluhu jununun wa akhiruhu nadam. Kweli kabisa, ghadhabu, hasira, mwanzo wake ni uenda wazimu, ni kichaa, kama mfanye mtu akawa na kichaa, kisha mwisho wake majuto. Mwanzo wake ni kichaa, mwisho wake ni majuto. لأن الذي يتصرف وقت غضبه بقول أو فعل يتصرف بغير انضباط، kwa sababu anayefanya jambo, anayetasarrafu wakati akiwa na hasira kwa kuzungumza au kwa kufanya kitendo, basi afanya jambo hili bila ya kidhibiti chochote, hakuna kinachomzuia bwana. Hasira bwana. ولهذا على الإنسان ألا ينساق مع انفعالات النفس، ile nafsi sasa yachemka na ndio usifuate. فإذا كان منفعلا فليجلس, ile hasira ikikupanda kaa chini. قال عليه الصلاة والسلام إذا غضب أحدكم وهو قائم فليجلس. Mtume sana asema Anapoghadhibika mmoja wenu akiwa amesimama basi na akae chini. Simama, kaa chini. Fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji', ikiwa hasira itapungua sawa, haikuondoka lala, jinyoshe chini, jilaze chini. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa chini huwezi kufanya kile kitendo ambacho umesimama. Hata kama wataka kutupa ngumi au kufanya nini na unkaza, utaitupa vipi? Huwezi. Kwa hivyo itakupunguza makali kwa kiasi fulani. Pia ukikaa bado wataka kutoa maneno, lala chini basi. Ukilala chini ndio ushavunja ile nguvu ya hasira. Huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala waliyamna nafsahu min alkalam, na ajizuie nafsi yake kutokamana na nini? Na kutamka maneno. Qala alayhi salatu wassalam, wa idha ghadiba ahadukum falyaskut. Alayhi salatu wassalam. Bwana, hatukuachwa mpaka kwenye hasira, tumeelekezwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anapoghadhibika mmoja wenu basi na anyamaze, afunge mdomo wake. Wa qawluhu falyaskut imtina'un 'anil kalami waqt al-ghadab, yani ajizuie kutokamana na kuzungumza wakati wa hasira. Wa qawluhu falyajlis imtina'un 'anil fi'li waqt al-ghadab. Pale aliposema akae chini, maana yake ajizuie na kufanya kitendo chochote katika ghadhabu. Na alisema falyaskut bimaana ajizuie asitamke chochote wakati wa nini? Wa ghadhabu. فهذان الأمران الكلام والفعل وقت الغضب مطلوب من المسلم أن يكف نفسه عنهما إلى أن يسكن غضبه. Hivi vitu viwili, kufanya kitendo na kutamka maneno, kinachompasa Muislamu ni ajizuie nafsi yake wakati wa hasira, asitamke wala asifanye mpaka ghadhabu zake ziondoke. لأنه وقت انفعاله قد يباشر أقوالا من تتنافى مع الأدب والخلق. Babu wakati ile nafsi yake yachemka, huenda maneno au akibashir vitendo tafanya vitu ambavyo vyaenda kinyume na adabu na akhlaq. فيحتاج من أراد لنفسه أن يكوقا ينسى انفعال النفس غضبه. Yatakikana kwa yule anayetakia nafsi yake kuwa na mtu wa tabia njema asifuate nafsi yake inavyomtuma wakati wa hasira. Katika wakati wa hasira sana aizuie nafsi yake. Qala waqad jaa fi ba'd riwayat alhadith anna qala amaltu dhalika, katika baadhi ya hadithi sahaba sema nikataamali hilo, fawajadna alghadaba jima'u sharri, iona kuwa ghadhabu kumbe imekuwa yote, ghadhabu imekusanya. لأن كان ينساق مع عالاته ومع غضبه سيفضي به ذلك إلى الوقوع في شرور عظيمة لا تحمد عاقبتها. Sababu mtu akifuake huenda akaangukia katika mambo na shari kubwa ambayo hata isifu athari yake. Sasa ghadhabu hizo, hasira hizo zapelekea watu kuua, zapelekea watu kudhulumu, zapelekea watu kuwa na kama ni mke na mume. Hasira hizo mmekuacha, kisha baada ya hapo aliacha ama nasema kwa kuacha kosea, sijui wajua shekhe, mimi nilikuwa sikukusudia hivi, kuisha. Wajua nilikuwa nasema yani kwa nilikuwa nini, umefanya jambo katika nini, kwa chini kufikiria, wataka sasa kubadilisha yale mambo, lakini wewe mwenyewe jiangalie makini, wa hasira jizuie, usitamke, usifanye, tulia tu. Kisha baada ya hasira kuondoka, sasa fikiria utafanya nini. Amefanya hivi, sasa mimi nimfanye nini? Lakini sasa kuwa waweza kujidhibiti na kujipeleka vizuri kabisa, si wafanye mambo kwa hasira alafu baadaye waanza kutafuta ngee. Ar-ruknu ar-rabi', nguzo ya nne, min arkani al-akhlaq, salamatu as-sadri, usalama wa kifua chako na moyo wako. Qala sallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawi mu'min wa kikweja wenu aliyekamilika imanu Mpendee yake kiendelea yeye nafsi yake. Na iko hadithi ikadhibiti minal khairi, katika khairi. Kwa hivyo asije mtu akasema mimi najipendelea kujiua, kwa hivyo napendelea watu wote ni waue. Khairi hiyo shari jipendelee mwenyewe, shauri yako, usimpendelee ndugu yako shari, khairi tu. Wa hapa kumedhibitiwa na hadithi nyingine minal khairi, iwe kile unachojipendelea nafsi yako cha khairi umpendelee na ndugu yako. فهذا الحديث يعد عمدة في باب الأخلاق بأن يكون صدر المرء سليما لا يكون فيه غل أو حقد أو سخائم سقدي أو ضغائن أو نحو ذلك من أسقام القلوب أمراضها، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Hii hadithi yahesabika ni nguzo katika mlango wa akhlaq. Mtu kifua chake kimesalimika, siwe na chuki, hiqd, kawa na mambo ndani ya moyo wake ameyaficha dhidi ya ndugu zake. Haya ni mengi sana maradhi ya moyo, katika maradhi ya moyo ambayo hatakikani Muislamu kuwa nayo dhidi ya ndugu zake. Hasad, hawatakii kheri, hana raha na ndugu zake kusonga mbele, imma katika dunia yao au katika dini yao. Na hiqd la, katika dua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ya wale waumini watakaokuja baada ya masahaba ni kuwasema wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhi, usijalie katika nyoyo zetu chuki juu ya wale walioamini. Fasalamatu sadri rakizatun adhimatun yaqumu alaiha alkhuluq, hii ni nguzo kubwa sana muhimu ambayo husimama juu yake tabia njema, kusalimika kwa kifua cha mja. Qala walladhi fi sadrihi dawakhil sayyi'a wa bawatin fasida la yumkinu an yakuna min ahli al-akhlaq, yule ambaye katika kifua chake ameficha chuki, ameficha mambo machafu mabaya, huyu hawezi kuwa katika watu wa tabia njema. Lianna fasada al-batin wa inhirafahu yan'akisu ala dhahirihi, kwa sababu huku ndani kukiwa kubovu athari yake huja ikadhihirika kwa mja kama yule. Ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada kulluhu ala wa hiya qalb. Katika huu mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama likitengenea mwili mzima utatengenea, likiharibika mwili mzima utaharibika. Pande lenyewe nini? Ni moyo, moyo wa mwanadamu. Kwa mtu achunge moyo wake asibebe chuki, hasad dhidi ya ndugu zake. Hii yampelekea yeye kujipamba na tabia njema. فإذا صلح قلب المرء وطابت سريرته من الدواخل السيئة والبواطن الفاسدة فإنه بإذن الله تبارك وتعالى سيتحق فيه الخلق بأبهى صوره وأجمل حلله. Huu moyo wa mwanadamu ukitengenea ikawa siri yake ni safi kabisa, nzuri, yani ndani ya moyo safi, hana vitu vibaya ndani ya moyo wake, hana maradhi ya moyo yale ya kuwachukia wenzake na kutowatakia kheri, basi huyu biidhnillahi taala kwa kuwa hivyo atahakiki jambo la kuwa na tabia njema katika sura iliyo nzuri kabisa, pambo kabisa, atakuwa amepambika kabisa na tabia njema. Na kwa huyu huishi na raha sana yule anayewapendea wenzake, maana kila akimwona mwenzake amepata khair, alhamdulillah, mashaallah, Allah ibarik lahu, masha fulani vipi hali yake, alioa, mashaallah, Allah ibarik fi, alioa, ampata wapi pesa, inkuwaje, ma mbona mimi niko hivi, yule pia, alafu ikawaje jamaa, baba we, ndugu yako mfurahikie, mfurahikie ile khairi ambayo Allah amempa. Alafu na yule waulize wenzako sasa, na yule bwana tulisoma naye yule skuli naendeleaje? Basi yule masha, unajua kampuni fulani, yeye ndo director pale. Alifikaje? Si yule alikuwa akinikopi yule kwenye mtihani. Ya jaji haya yote basi yashaisha mambo ya zamani. Na kuna mzee atembea na mtoto wake, akamuona mtoto wa ndugu ya mwenzake, yani mtoto wa mwenzake yule, Amwambia wewe mtoto fulani, mimi mtoto fulani. Okay. Na wewe babako yuko wapi? Sema babangu yuko juu afanya biashara na nini. Unaona? Hata hapa hii nyumba ambayo tuko hapa ni ya babangu, na kile kiwanja pale cha babangu, na nyumba ile kule yeye ndio, unajua nyumba fulani ile yeye ndo alijenga. Sasa yule baba kwa ile dhiki aliyokuwa nayo juu ya ndugu yake amwambia mwanae, wajua alafu babake alikuwa akinikopi mimi kwenye mtihani skuli, akinikopia mimi, alafu waona hizi, yule mtoto umwangalia, kuna watoto wengine fudhuli. Anambia sasa nikuulize swali baba, ikiwa huyo alikuwa yakukopia ameendelea namna hii, wewe maskini wa mwisho ulikuwa wapi wafanya mambo yote haya? Wenzako wanunua ardhi, wanunua majumba, wewe ulikuwa wakopiwa wewe, sio? Mbona wewe ukuendelea? Si kwa maswali yako ya dhiki juu ya ndugu zako mwisho ulizwa hivyo. Na wewe ulikuwa wapi? Yani kuna watu yani ile hasad katika nyoyo zao iko, hawataki waendelee. Sasa maradhi kama ukiwa nayo huwezi kuwa mtu wa tabia njema. Na yasikitisha sana jambo kama hili likiwa katika saha ya tulab alilm. Kwa nini fulani? Kwa nini fulani? Kitu kibaya sana. Na usione ati hamna, lipo. Lilikuwepo. Lilikuwepo wakati Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala baina aimma wa hadith, mfanyia mwenzake hasad. Lakini subhanallah, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alivyonyanyua jina la Imam al-Bukhari rahimahullah. Yatokea baina ulama, yani ulama ambao watajika katika umma, mmoja mfanyia taan mwenzake kuwa huyo haifai kuchukua ilmu kwake na kadha. Katika salaf Al-Imam al-Dhahabi akaenda akisema inma at'aba nafsahu, anjitia taabuni tu, wala watu watawamsikizi, sababu wale wamefika kwenye qantara hawawezi kuwatia taan aimma. Ati wewe sasa ndio watafuta kumfanyia taan Imam al-Bukhari, si wapata taabu tu, utapata taabu tu bure. Nani atakusikiliza? Nani atakusikiliza wewe kumzungumza vibaya Imam al-Bukhari leo, ama Imam Shafi'i kwa mfano, ama ukae umzungumza Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, ama Imam Malik? Kweli kuna mtu mwenye akili zake timamu atakusikiliza? Lakini yaweza kumbebea mtu chuki akafikia hali kama hiyo. Na hii ni tabia mbaya sana ikitokea baina ya watu ambao wajinasibisha na nini? Na ilmu. Ukaona katika sunna wote, kisha pale pale kukatokea mtu akawa hafurahi. Da, sisi yatakikana tufurahi. Ikiwa ndugu yako Allah amemfungulia katika ilmu fulani, sema alhamdulillah, katika safu yetu yuko amempa jambo fulani, na yule mwingine Allah amemfungulia upande fulani. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa msaidiana katika ile da'wa, kila mmoja simama mahali pake. Kuna watu wakifanya rudud ilmia huzifanya rudud vizuri kabisa, na kuna mwingine akifanya rudud hata haeleweki azungumza nini, azungumza nini, haeleweki azungumza nini. Sasa aona mbona mimi nikifanya radi sisikilizwi, asikilizwa fulani. Sasa wakasirika nini? Shukuru. Sasa wewe ukiona mtu atakufanyia radi mwenzako, mwambie angalia wewe mashallah, upande huu ni wako. Kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wametutosheleza sisi Sheikh Muqbil na Sheikh Rabi' katika mlango huu. Sasa kuna mtu atakaandikiwa, bwana hebu mshughulikie huyu, sisi tutatupa tupa tu kutiatia nguvu, wewe malizana naye. Amalizwa mzushi yule, watu enda mbele. Si ndugu yako, saidiana katika kheri na katika nyanja mbalimbali za ilmu. Huu pengine Allah amemfunga ilmu ya aqida zaidi, kwa akashikilia katika upande huu. Mwingine Allah amemfungulia katika ilmu ya ulumul ala, sema kwa mfano katika nahwu ama sarf ama balagha, jazakallahu khairan, saidia. Kwa sio wewe fulani akaja uona vibaya, kwa nini anatajwa yule kwa uzuri, kisha anza kutupa, lakini wajua yule ni kweli, lakini yule kumbe jamaa na nini ana dhiki ndani ya moyo. Hii si sawa. Hawezi kuwa na tabia njema na kuwa hivyo. Kilichobakia katika mlango huu wa husnul khuluq tukimaliza taala katika kikao cha kesho biidhnillah, kisha ndio tuingie katika birru alwalidaini. Kinacho nataka kuleta tambihi ni kwa Sheikh hafidhahu Allah taala katika hii kitabu zaidi yameegemea katika hadith Zilizotajwa Bukhari katika kitabu al-Adab al-Mufrad. Kwa nyingi katika hadithi humu kwa katika al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo hapa ni kama tusoma sehemu katika al-Adab al-Mufrad ya Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.